Mke wako yupo kwenye ile ofisi yako najua.
Wewe umejuaje haya?
Mbona hizi habari zipo? Ina maana ufuatilii? Yaani kwa kifupi mke wako ni mkurugenzi. Kwani amekwambia anafanya kazi gani?
Aliniambia kwamba anafanya kazi kwenye supermarket kubwa hapa mjini.
Fuatilia hilo ujue ukweli wa mambo. Mimi nikupa tu taarifa, lakini unatakiwa ufuatilie mwenyewe.
Upo tu mwenyewe unaangalia TV, ina maana hamna kazi za kufanya humu ndani. Hii nyumba ni kubwa na unajua wafanyakazi humu ndani tuliwapa likizo. Kwa hiyo unahitaji umsaidie saidie mama kazi za humu ndani kama vile kupika, kuosha vyombo, kufua. Sio unakaa tu hapo.
Naomba tuongee.
Subiri kwanza nikabadilishe nguo, maana nimetoka kazini nimechoka. Alafu una kitu cha maana cha kuniambia. Ehe, nakusikiliza, unasemaje?
Unajua leo nimekutana na Mr. Makaka. Ameniambia kwamba wewe ni mkurugenzi, unamiliki kampuni zako.
Nini? Nashukuru, napokea hilo. Mimi ni mkurugenzi.
Unamaanisha nini unavyosema hivyo?
Sasa umeshasema kwamba umesikia mimi ni mkurugenzi. Yaani sio kwamba umeniona, umesikia. Unataka nikujibu nini hapo baba? Nashukuru, napokea.
Unajua nashindwa kukuelewa kabisa wewe. Unanificha nini?
Wala hata hutoka unielewi. Huwezi kunielewa. Maana mimi ni mpumbavu sana kukubali kuolewa na wewe. Kwa vitendo vyote vile vibaya ulivyonifanyia. Ukasahau kwamba ni jinsi gani nilikuwa nakupenda. Ukaniolea wanawake watano. Wengine hata bila kunishirikisha kwa madai kwamba mimi sizai. Lakini leo niko hapa nakupa hifadhi. Na bado unasikia tu maneno huko mtaani, unakuja unaanza kuanza kunisema. Unasahau kwamba mke wako unahangaika juani huko unafanya kazi za watu. Unaamini watu huko nje tu. Wewe chunga huo mdomo wako. Kumbuka uko wapi. Hapa ni kwetu.
Haya bwana, mimi nitafanyaje sasa? Sina cha kujitetea.
Na iwe hivyo. Iwe hivyo, na iwe mwanzo na mwisho kuniuliza maswali ya kipumbavu.
Mbona umekasirika hivyo mwanangu? Maana nimewaona huko chini mna kikao. Nikaona acha nisije nikawaingilie. Kakuuzi nini tena huyo?
Yaani mama, kaniuzi ndio, eti kuna mtu amemwambia kwamba mimi ni mkurugenzi. Yaani kama kuna mtu ananifuatilia na nampa taarifa zangu.
Ehe. Wewe ukamjibuje kwani?
Nimjibu nini sasa? Nimemwambia ni uongo. Au ulitaka nimwambie ukweli mama?
Sio hivyo mwanangu. Unajua kabisa muda wa kufanya hivyo bado. Kwa hiyo inabidi tuvute kwanza subira. Inabidi huyu mwanaume apate fundisho kabisa. Maana akiujua ukweli sasa hivi anaweza akarejesha wale wanawake zake wote. Inabidi maisha yamchape kweli kweli ili aweze kujifunza kitu mwanangu.
Lakini mama, mimi nammiss mume wangu ujue. Natamani kurudi kawaida na kumwambia kila kitu. Lakini naogopa. Inaonekana mimi nampenda zaidi huyu baba kuliko yanavyonipenda mimi. Yaani bado nina wasiwasi. Natamani aendelee kuwa mtumwa wangu hivi hivi. Nikikumbuka mateso niliyopitia, Aliniumiza sana moyo kwa kweli.
Ni kweli, ndo maana nakwambia inabidi ukatae kata kata. Yaani uwe makini sana na mambo yako, na sio unaenda pale ofisini mara kwa mara, ataanza kukufuatilia. Kwa hiyo kuwa makini sana, bado hajajifunza huyu, tumpe muda kwanza.
Sawa mama, nimekuelewa na nitafuatisha ushauri wako.
Mbona hivyo unakuwa kama upo comfortable? Hapa ni nyumbani kwako, unajua Zai.
We, mi nataka niwahi. Si unamjua dadangu? Dadangu ni mkali wewe. Mi ndo maana sipendi kuishi naye. Yaani ananifanya kama mi mtoto. Anasahau kwamba nishawahi kuolewa na kuwa na kwangu.
Mbona leo unalala hapa?
Unamaanisha nini mimi kulala hapa? Siwezi kulala hapa, dadangu waga ni mkali sana.
Acha kujitetea basi. Unajua mimi nakupenda sana Zai, nataka uwe mke wangu, namaanisha. Au wewe unipendi?
Amna. Yaani wewe hujui tu dadangu alivyo. Yaani atanisema. Yaani atanisema sana. Mi sipendi, dadangu ana maneno.
Oh, basi nitaongea naye. Nitamwambia kwamba umelala kwangu.
We, sitaki. Nitaongea naye mimi. Dadangu namjua. Dadangu ni mtu ambaye yaani siwezi. Kwanza haiwezekani. Mimi nitajua jinsi ya kumpanga. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Niambie mpenzi wangu.
Nikwambie nini? Mi nipo tu, nimefurahi.
Sio tu kufurahi Zai. Unajua mimi nakupenda sana na nataka nikuoe, lakini kila nikikwambia unaingia huku unatokea huku. Naomba udai talaka kwa mume wako nikuoe.
Ni sawa unavyosema, lakini naomba muda nifikirie. Si unajua tena. Nipe leo na kesho nitakujibu.
Sawa, nakusubiria, lakini kumbuka nakupenda sana.
Mbona unashtuka? Eh? Unashtuka nini? Maana unajua upumbavu uliofanya. Umesikia Zai? Dada, jamani, sio hapa. Hapa ni kazini, nipo kazini kwa watu dada. Tutaongea nyumbani, sio hapa dada. Tutaongea nyumbani kuhusu nini? Ina maana wewe unanifanya mimi ni mtoto mdogo? Hivi wewe Zai una akili kweli wewe? Napiga simu haupokei, natuma message haujibu, na unajua kabisa hujalala nyumbani. Ndio ulichokuwa unakifanya kwa mume wako, sio? Ndio ulikuwa unamfanyia yule mzee? Yaani kumbe ni mpumbavu. Haya, ulikuwa umeenda kulala wapi? Dada, mi ni mtu mzima. Ndio maana nakwambia tutaongea nyumbani. Dada, nisamee kwa kutokupokea simu zako, lakini tutaongea nyumbani dada yangu, hapa nipo kazini. Ole wako nakwambia. Yaani ole wako. Ukishindwa kukaa na mimi naomba uondoke. Pale ni nyumbani kwangu, kuna kanuni zake na masharti yake. Ukishindwa kufuata masharti, sintojali kwamba ulishawahi kuolewa au sijui wewe ni mtu mzima au sijui, kwangu marufuku. Ukiona huwezi kukaa pale, unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda, sio kwenye nyumba yangu. Kuamua unaingia unatoka saa ngapi? Sijui unanielewa? Sawa dada, nimekuelewa.
Mbona umenuna mpenzi? Unajua ukinuna upendezi kabisa.
Yaani hujui tu msala ulioniletea. Unajua dada alikuja mle kazini. Yaani nimegombezwa na hapa hata yaani haliishi, dadangu namjua. Jambo haliishi. Hata sijui naenda kumueleza nini.
Amekasirika vipi?
Nataka niongee na dada yako Zai. Mbona kila nikikwambia nataka niongee na dada yako unanikatalia? Unajua mimi nipo serious kabisa, nataka nikuoe. Ina maana unipendi?
Sio hivyo, tatizo mji dadangu. Dadangu hajawahi kuamini kwenye ndoa kabisa yani. Yeye anaamini kwenye uchapakazi tu peke yake. Kwa hiyo kwenye ile migogoro niliyotoka, kwenye ndoa niliyotoka ile, alikuwa ananipinga sana. Na alikuwa ananisema kila siku. Sasa hata sijakaa sana nikupeleke na wewe, nikakutambulishe. Yani dada hatonielewa kabisa.
Huwezi kujua, labda atanikubali mimi.
Labda lakini kwa sasa hivi naomba unipe muda. Tunapeleka sana mambo haraka.
Unanitia nini wewe?
Nina mengi ya kukwambia Mzee Musa. Acha hasira. Kuna mengi ambayo huyajui.
Mengi yapi hayo ya kunisaliti na kutembea na rafiki yangu kabisa? Au na jambo gani lingine?
Ni kuhusu mke wako. Mke wako mkubwa.